Sina tena uwezo wa kuona. Na macho yangu yalivyozimika yalikuwa kama wewe unaokaa kwenye nyumba ambayo imewashwa taa au labda nyumba ya umeme, alafu umeme ukakatika ghafla. Hali ile unayoiona pale kwa mara ya kwanza ndio ambavyo ilikuwa mimi. Yaani macho yangu yalizimika kikatili, sio yale ile sijui kidogo kidogo, a. Yaani kikatili yalizimika, na nilikuwa nipo kwenye kiza kizito ambacho sijaweza kukiona maishani mwangu.
Uhali gani mtazamaji wa Daily News Digital, leo tupo Kijitonyama kwa Ali Maua maalum kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu ambao ni wanandoa wenye ulemavu wa macho. Huyu ni Khamis Omar akiwa na mkewe Bi Khadija Mohamed. Nyuma ndiyo mahali wanapoishi. Tunaenda kuzungumza nao kujue maisha yao yapoje, vipi namna ambavyo walivyokutana, vipi wanavyokabiliana na hali zao, na vipi ambavyo namna ambavyo wanalea watoto wao. Ungana nami Ismail Kawambwa nikiwa na timu nzima ya Daily News Digital.
Ndo safari imeiva.
Sasa mimi hapa tena ndugu yangu baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya bwana.
Waja kama riziki hiari yenu, Mungu kunipa hifadhi yake, kundi la zero mie sijakuwa, pakazeni uongo mupake, semeni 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 semeni.
Okay, mimi naitwa Khamis Omary Uchuro, ni baba wa watoto watano. Lakini pia ni mtu mwenye ulemavu wa macho.
Na mimi kwa jina naitwa Khadija binti Muhammad, ni mlemavu wa macho, pia ni mama wa watoto watano na ni mke halali wa Bwana Hamisi.
Naona kwa kweli mmependezana na mmechaguana rangi nyeupe nyeupe, likuwaje?
Asante.
Ndio hivyo, yale mapenzi si yanaanguka popote.
Ndio.
Yule unayemwekea malengo Mungu anakuja kukubadilishia na kuletea mwingine ampendaye yeye zaidi. Mimi nadhani hata yeye pia malengo yake labda hayakuwa mimi, lakini baadaye akajikuta amenipenda mimi. Kwa hiyo maisha yapo hivyo.
Hali hii ya wa macho kwa maana ya kutokuona ilianzaje?
Mimi hali ya ulemavu wa macho imenikutia tu wakati nimeshazaliwa na nimeshaanza shule mwaka 1996 nikiwa darasa la 4. Siku hiyo nakumbuka niliamka vizuri na nikaenda shule. Kumbuka ilikuwa kama tumetoka likizo ndogo ile ya mwezi wa 9, ile nusu, yani muhula wa pili nusu yake. Kwa hiyo tumetoka nani kupisha la saba kufanya mitihani. Baada ya hapo sisi tukarudi shule. Sasa siku ambayo nilioenda kuripoti shule, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu katika shule ya msingi Kwembe.
Shule gani?
Yes, wilaya ilikuwa kipindi kile ilikuwa wilaya ya Kinondoni, sasa hivi ni wilaya ya Ubungo. Asubuhi niliamka na nilienda shule nikahudhuria masomo, lakini wakati niko shule ndo hali ikawa sasa imeanza kubadilika. Nilikuwa sijisikii vizuri, na pale shule kulikuwaga na taratibu ya unaenda kusaini katika daftari, unakwenda kutibiwa hospitali pale. Tulikuwa tuko karibu na zahanati, iko karibu sana na shule yani, kwa sababu unapokaa pale zahanati ukigeuka shule unaiona hiyo hapo. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaandika kwa kiongozi yule wa afya, nikaandika jina kweli, nikaungana na wenzangu tukaenda dispensary pale. Fika pale nikatibiwa, nilionekana tu kwamba nina rafsha kama kiomaoma kidogo yani, lakini kilikuwa sio kikali sana. Nikapewa dawa. Baada ya kupewa dawa kurudi shule, hali ikazidi sasa kuwa mbaya zaidi. Nikawa naona kichwa kinaniuma sana, lakini mwili pia naye ni mlegevu sana. Basi yule monitor wa darasani kwetu ilibidi aende kuomba kumwambia mwalimu wa darasa. Kumwambia mwalimu wa darasa akaja kweli akaniangalia. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa nasoma na mamangu mdogo. Basi ikabidi aitwe mama mdogo, aambiwe sasa anichukue mimi anipeleke nyumbani, kwa sababu hali sasa ishakuwa sio nzuri. Sasa mama mdogo kwa hali niliokuwa nayo peke yake alishindwa, ilibidi amuombe mwalimu sasa apewe tena mtu mwingine Sasa nikapewa wanaume wawili na yeye mama mdogo alikuwa watatu, ilibidi waweze kunibalance kunipeleka nyumbani. Kiukweli nilipopiga hata sidhani kama nilifika mwendo mrefu, nikaanguka chini. Ikabidi wale kina baba wakabidi wanibebe, na miaka yetu hiyo mimi ndo nilikuwepo mdogo kiukweli kwa darasani kwetu. Manake miaka hiyo walikuwa wanachukuliwa watu manjemba kwelikweli, wakiingia darasani unaweza ukajiuliza huyu mwalimu au mwanafunzi, labda kinachotenganisha uniform. Basi wale ikabidi mimi wanichukue wanibebe wakanifikisha nyumbani. Mimi kufika nyumbani hali ikawa mbaya, na hapo hapo kiukweli nilipoteza fahamu, sikuweza tena kujua nini kilichoendelea. Nikakuja kujikuta niko hospitali Muhimbili. Kwa hiyo chanzo cha matatizo yangu yalikuwa ni hivyo. Nini kilisababisha mpaka sasa hivi kiukweli sijui.
Bi Khadija, nawe upande wako hali hii ya ulemavu wa macho ulikuanzia vipi?
Mimi ni tofauti kidogo. Mimi nilipata kama nikiwa na umri kama miaka 3 au 2 hivi sikosei, baada ya kuzaliwa nilipata na hitilafu fulani hivi ya kipele pembeni ya pua, hapa maeneo ya pua. Kwa kile kipele kikawa kinaashiria kama kuiva fulani, kimeka kama usaha, kikawa kinanipelekea homa, yani joto kali sana. Kwa hiyo bibi yangu aliamua kama kukiminya kile kipele akijua kwamba atatibu lile joto. Unajua za zamani anasema usaha ukitumbuka kidogo labda ile joto litakata. Kumbe hakufahamu, na hisi pale kulikuwa ni karibu zaidi na mishipa ya macho. Kwa hiyo alipopasua pale tafrani ikaanza. Macho yakavimba, yani tafrani ikaanzia hapo. Na pia nikabadilika ghafla, wakanipeleka hospitali na mimi pia nakuja kujikuta yani wanakuja niko Muhimbili na mimi. Nikiwa na miaka 3 sikujitambua. Yaani nilifanya kuhadithiwa tu. Kwa hiyo mimi hiyo ndio ilikuwa tatizo. Kwa hiyo madokta walisema mishipa imepasuka.
Hivi ndivyo namna walivyopoteza nuru ya macho. Lakini ilikuwaje mapokeo ya hali hii kwa mara ya kwanza? Khamis Omar anasimulia.
Nakumbuka baba na mama walikuwaga wamekuja siku hiyo, wamekuja na wadogo zangu, wananiuliza huyu ni nani, yani mdogo wangu mwenyewe, alafu nashindwa kumtambua. Huyu ni nani, nashindwa pia kumtambua. Sasa hapo ndipo nilipokuja kujigundua kwamba sina tena uwezo wa kuona. Na macho yangu yalivyozimika yalikuwa kama wewe unaokaa kwenye nyumba ambayo imewashwa taa au labda nyumba ya umeme, alafu umeme ukakatika ghafla. Hali ile unayoiona pale kwa mara ya kwanza ndio ambavyo ilivyokuwa mimi. Yaani macho yangu yalizimika kikatili. Sio yale ile sijui kidogo kidogo, a. Yaani kikatili yalizimika, na nilikuwa nipo kwenye kiza kizito ambacho sijaweza kukiona maishani mwangu. Yaani tuseme kama formula nzima ya maisha ilipotea, lakini pia nilipoteza marafiki. Lakini pia hali ile nayo ilikuwa iliniweka kwenye unyonge sana, kwa sababu nilikuwa muda mwingi nakaa na watu. Sasa nikawa najikuta muda mwingi nipo peke yangu. Unaona? Alafu kama unavyojua miaka ile ya sasa hivi tofauti na sasa hivi, nyumba zimetuzunguka hivi kama mnavyoziona. Kipindi kile mimi humu nilikuwa nimezungukwa na majani pamoja na migomba ya midizi.
Hapa hapa
Hapa hapa uwanja ni huu huu. Yaani haya mambo yote ninayokueleza yote yametokea ndani ya uwanja huu huu. Sawa. Kwa hiyo humu mote nilikuwa yani kama ni kichakani, kama ni mashambani. Wadudu kuwa nao karibu ni jambo la kawaida.
mwaka 1997.
Hiyo 97 sasa hiyo. Hali ilikuwa sio rahisi sana. Lakini sasa wazazi inabidi tu watoke wakawajibike, na wadogo zangu inabidi waende shule. Mimi sasa najikuta nabaki peke yangu hapa nyumbani. Unaona? Kwa hiyo wao wenyewe wananiuliza, je, tufanyeje? Tukufungie mlango au? Nawaambia hapana, msifungie mlango, acheni, kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa nataka niende msalani na mambo mengine. Msalani sasa utafikaje? Unajua na wao pia wazazi hali ilikuwa bado hawajaweza kuimudu. Alafu ndo mtoto wao wa kwanza ambaye nimepitia harakati hizo. Yaani wanatamani kwamba waniwekee ndoo ndani nimalize shughuli zote. Naambia hapana, mimi msalani nitakwenda. Kweli sasa changamoto inakuaga hivyo, wakati mwingine unakwenda unapatia, wakati mwingine unakwenda unakosea. Sasa ukikosea sasa mtu akukusaidia kukuonyesha nyumba ndio hii au mlango ndio huu, unashindwa. Kwa hiyo hapo tu utasimama eneo hilo mpaka watu wa kutoka kule nyumba ile kule ile kubwa ile watoke, Vipi Hamisi, mbona umesimama? Ananiambia, ah, bwana hapa mimi nimepotea. Mtu anakushika mkono anakurudisha huko. Kwa changamoto nilikuwa naishi nazo hivyo mpaka nilipokuja kucontrol vizuri mazingira.
Hakika mlango mmoja ukifungwa mwingine hufunguliwa. Katikati ya kiza kizito ndivyo anavyoibuka Shaban, ambaye anaguswa na hali yake, mguu mosi mguu pili, hadi kwa bibi yake Shaban na kumsimulia madhila anayokumbana na rafikie Khamis.
Bibi yake yeye alishakuaga mwalimu wa watu wenye ulemavu wa macho. Aliniambia twende nikupeleke kwa bibi. Mimi nilijisahau, lakini bibi yangu nakumbuka alisemaga anafundishaga watu kama nyie. Nikamwambia twende, tukaendaga maeneo ya Magomeni pale. Alikuwa anaishi Magomeni, hii Magomeni gani ile? Magomeni Mapipa nafikiri, kama sio Mapipa itakuwa Usalama, katikati pale alikuwa anaishi. Kweli nikafika kwa bibi yake, akatupokea vizuri, alimueleza kwa sababu yeye ndugu yangu ni kabila yake ni Mgogo, wakawa wanaongea Kigogo. Sasa mimi sifahamu kitu. Aliongea naye kwa muda mrefu sana, lakini baada ya pale bibi mwenyewe akatoka machozi. Mimi nashangaa, namuona tu bibi analia, anakuja ananikumbatia, ananifariji. Lakini baada ya hapo akanieleza, sasa nenda kaongee na wazazi wako, mimi nataka nikupeleke shule. Akanambia mimi nataka nikupeleke Pongwe, kwa sababu alinitajia shule mbili, akaniambia Uhuru na Pongwe, ila akaniambia mimi Pongwe ni Tanga.
Pongwe Tanga hiyo,
Akaniambia mimi nataka nikupeleke Pongwe. Nikamwambia sawa, mimi nitaenda kuongea na wazazi. Kweli tukarudi hapa na Shabani, tukaja tukaweka chini wazazi, na haswa mimi nilikuwa namtumia sana mama, sababu baba naye alikuwa mkali sana. Naona sasa mimi nikaja kwa mama nikazungumza naye. Mama alilipokea lile jambo kwa haraka, ila baba kidogo alikuwa anataka kulipinga. Lakini mama sasa alitumia nguvu zake mwenyewe anazozijua, maanake kina mama wana njia nyingi. Basi baba akaja akakubali. Alipokuja kukubali, mimi nikapelekwa, ila sasa ndo akakataa Pongwe, akachagua niende shule ya Uhuru. Ndo hapo nikaanza shule ya Uhuru
Kariakoo
Kariakoo.
pale ukasoma mpaka.
Pale nikasoma mpaka darasa langu la saba. Nashukuru Mungu nikafaulu, nikaenda Kilosa Sekondari.
Kwanza nataka kufahamu, wakati upo shule ya Uhuru ulirudi nyuma darasa la kwanza au ulianzia pale pale ulipoishia darasa la nne?
Nilipofika shule ya Uhuru mimi nilianzia pale pale nilipoishia, lakini nilitumia kama miezi 6 kwa ajili ya kujifunza maandishi yale ya Braille ambayo ya kupapasa kwa vidole. Kwa hiyo nikaachana sasa na maandishi yale ambayo nilikuwa nayazoea ya kuandika kwa peni, nikawa sasa nina maandishi ya kuandika na mashine. Hiyo pia nayo ilikuwa changamoto nyingine kuipokea ile hali.
Mzigo wa Khamisi ni mzito kubeba. Kuvaa viatu vyake hakika sitoshi. Hata wewe bila shaka utasadiki hili. Lakini ni vipi aliweza kukabiliana na hali hii ngumu maishani?
Nashukuru Mungu, ndani ya miezi 6 niliweza kumudu, na kabla hata miezi 6 mimi niliweza kumudu, kwa sababu mwezi ulionisumbua sana ulikuwa huu wa kwanza kabisa. Lakini nilivyoanza mwezi wa pili tayari kanuni zote za yale maandishi nilishayajua na nilikuwa nasoma bila ya shida. Sema tu tulikuwa tunasubiria mwaka ugeuke ili nikaanze na wenzangu mwanzo wa mwaka kabisa. Ndicho tulichokuwa tunakisubiri pale.
Hamisi, umeniambia kwamba changamoto hii ya macho iliharibu mfumo mzima wa ramani ya maisha yako. Ulikuwa na ndoto gani na ambayo unadhani ilipotea wakati ule kabla ya kurudi tena?
Unajua kila binadamu anakuwa na malengo yake. Inawezekana kabisa ikawa hata wewe ndugu mtangazaji ulishawahi kufikiria kwamba siku moja mimi nitakuja kuwa mtangazaji.
Sawa, ndoto zako zilikuwa ni nini?
Mimi ndoto zangu bwana nilikuwaga niwe tu askari basi. Naifeel sana kazi ya askari haswa JWTZ, na kwa sababu nilishawahi kuishi na babangu mkubwa ambaye sasa hivi amefariki. Yeye aliweza kupigana katika ile vita vya Idi Amin. Alikuwa askari, yes.
Oh.
Sasa alivyonieleza historia ya nini, changamoto nini, mimi nilipenda sana, na haswa pale alipokuwa amenisimulia zaidi kwamba unapokuwa askari kiapo kikubwa wewe kwanza ni nchi yako na ndugu zako ambaye ni raia. Kwa hiyo yeye alikuwa anasema mimi ni askari, ndugu zangu wote ni Watanzania, japo nyinyi ni wanangu, nyinyi ni zaidi Lakini Watanzania wote walikuwepo ni zaidi. Ndio maana nilienda kupigana kwa ajili ya Watanzania. Nilifeel sana ile idea ambaye baba alionieleza, na mimi nilitamani niwe baba wa Watanzania wote kuwalinda. Yes.
Hongera sana. Sasa umemaliza darasa la saba shule ya Uhuru. Hongera, ulifaulu vizuri bila shaka.
Asante sana.
Ndio, ulipata wastani gani?
Nachokumbuka hata sasa hivi ukiingia mtandaoni data zangu unazikuta. Mimi kwa Ilala, mimi nilikuwa watu wenye ulemavu Ilala, nilikuwa ni nafasi ya tatu.
Ndio. Sasa umemaliza darasa la saba shule ya Uhuru. Hongera, ulifaulu vizuri bila shaka.
Asante sana.
Ndio, ulipata wastani gani?
Nachokumbuka hata sasa hivi ukiingia mtandaoni data zangu unazikuta. Mimi kwa Ilala, mimi nilikuwa watu wenye ulemavu Ilala, nilikuwa ni nafasi ya tatu.
Ndio. Hongera sana.
Asante sana.
Darasa lenu lilikuwa na watu wangapi? Wanafunzi wangapi?
Sisi tulikuwa tunachanganyika. Sisi tulikuwa tunachanganyika. Sio kwamba labda tulikuwa tunasoma walemavu peke yetu, hapana. Na kwa orodha ya ile wanafunzi wote kuipata kwa mara moja na ishindwa, kwa sababu ni tulikuwepo A, B, C, D mpaka E. Unaona?
Shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko.
Shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko.
Sasa tuambie maisha baada ya kuelekea sekondari Kilosa.
Kule maisha yalikuwa rahisi sana kwa sababu kwanza nilikuwa hali nishaizoea, alafu nishazoea zile pilika pilika. Kwa sababu Uhuru nilikuwa nachanganyika na wanafunzi ambao wasiokuwa na matatizo ya macho. Lakini pia kufika Kilosa nikaenda kukutana na kile kile pia. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ile. Sema tu changamoto ilikuwa kwamba sasa kule ukaze msuli zaidi. Uhuru tulikuwa tuna sehemu yetu maalumu ya kula. Pale Kilosa ukizubaa utakaa na njaa. Yaani inabidi upambane. Sasa ile kusema bwana mimi sioni, hakuna wa kukuhurumia kiukweli. Mapambano yalikuwepo hayo. Hayo kidogo kwa awamu ya kwanza ile iliweza kuniweka katika hali ngumu, kwa sababu nakumbuka nishakosaga chakula. Sema sasa kwa bahati nzuri nilikuwaga tu nina pesa zangu ambazo wazazi walikuwa wananipa za kwenda kutumia shule, nilikuwa nakula. Sasa watu wakanieleza, wale wasiona wenzangu wakanieleza, wewe ndugu yangu, hizo hela utamaliza na utakaa na njaa na hakuna kukuangalia. Pambana ule. Je, nipambaneje? Akasema ngoja kengele igonge tunakwenda. Sasa unajikuta kwamba kengele inagonga chakula, anayenishika mkono kuniongoza pia kumbuka naye haoni. Anashuka zile ngazi faster. Yaani wewe ukizubaa utaanguka wewe, yeye aanguki. Maana ile shule ya Kilosa ilikuwa ni gorofa. Sawa, ni gorofa. Kwa hiyo kila sehemu unapokwenda ni ngazi, hakuna lift, hakuna nini. Basi kweli ile kengele inagonga, unamkuta mtu anakwambia nishike bega usiniachie. Kweli unamshika bega, mwenzako anashuka ngazi mbio, inabidi na wewe ufuate mbio sasa. Unaona, fika huko, yani unamjikuta yeye apotei. Sasa unajiuliza huyu mbona mwenzangu apotei? Basi wewe unafika pale, unafika mbele pale, ana sukuma sukuma watu, unaona, basi mnafika hapo unajikuta ndio hivyo. Sahani anazinyoosha juu, mnatiliwa. Unaona, kwa hiyo maisha yale ikabidi sasa na mimi nikaja nikayazoea, ikabidi sasa nikasema hapa lazima na mimi niwe kamanda, bila hivyo kweli nitashinda na njaa kila siku. Maisha yalisonga hivyo.
Pole sana kwa changamoto, lakini kuwa na moyo wa ujasiri wa kupambana.
Asante sana.
Sawa sawa. Bwana Khamis, tuambie baada ya kumaliza elimu ya sekondari nini kiliendelea?
Ndio. Kwanza kabisa kikubwa nilichoweza kufeel kuweza kusaidia watu wenye ulemavu wenzangu, kwa sababu changamoto zao nazijua, mimi mwenyewe nimeshaziishi. Na wakati nipo shule nilijifunza mengi sana wakati nipo shule. Na ndio maana cha kwanza kabisa majibu yangu yalivyokuwa hayakutoka vizuri shule pale sekondari, ilibidi sasa nione ni vyema niweze kupambana mimi mwenyewe katika harakati zangu tu za kusema lazima nitafute kitu cha msingi ili niwe karibu na watu wenye ulemavu wenzangu haswa wa macho.
Licha ya viunzi alivyovipitia, dhamira yake haikutetereka. Swali ni je, atatusua? Amekusudia kufanya nini? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Khamis Omar, baba wa watoto watano na mume wa Bi Khadija, wote wakiwa ni wenye ulemavu wa macho. Hii ni Daily News Digital.